Nalianza kuliona sasa OSCAR kwamba wameshindwa kumaintain ubora waliokuwa nao msimu uliopita.
Ni sawa kweli wameshindwa ku maintain?
Pablo kwanza tuanze na kocha. Pablo ni aina ya makocha ambao huwa hawadumu sana kwenye soka la Tanzania kwa sababu ni mtu ambaye anazungumza ukweli na ukweli hatujawahi kuukubali kwenye mpira wa Tanzania.
Ni mkweli.
Kwa hiyo hicho ni cha kwanza, kinaonyesha kwamba huenda Pablo Franco asiwe na maisha ya muda mrefu kwenye mpira wa Tanzania kwa sababu anajaribu kuwa mkweli, lakini kwenye timu yake Tunu, ulikuwa unazungumza namna ambavyo Simba anashindwa ku maintain kile kiwango ambacho tumekuwa tukikiona kila kukicha. Kuna vitu viwili kwa haraka haraka ambavyo naviona kwa kocha Pablo Franco na namna ambavyo anaitengeneza Simba.
Ndio.
Kwanza ni kocha ambaye hana kikosi cha kwanza mpaka sasa tunavyozungumza. Mechi dhidi ya Ruvu Shooting ni moja kati ya mechi ambazo alizitreat vizuri sana na Simba alicheza vizuri sana wakati wanapata matokeo ya ushindi kwenye ule mchezo. Moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa ni silaha kubwa kwa Pablo ni kurejesha kikosi cha kwanza ambacho zaidi ya asilimia 90 walikuwa ni wachezaji ambao wamecheza pamoja kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Unajua kuna kundi la watu ambalo limekaa pamoja kwa muda mrefu sana na kuna kundi la watu ambalo limecheza pamoja kwa muda mrefu sana. Hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa cha kwanza, Pablo hana kikosi cha kwanza mpaka sasa. Ana struggle karibu kwenye kila mechi, aina ya mabadiliko ambayo anayafanya. Lakini kitu cha pili ambacho sidhani kama ni sifa nzuri kwa kocha Pablo Franco, anataka kumridhisha kila mchezaji aliyoko Simba.
Kila mchezaji.
No, sio kumridhisha, lakini ninachokiona picha labda OSCAR ni kwamba anataka kuwapa nafasi kila mchezaji kwa sababu awaone, kwa sababu ni kocha mgeni
Awaone, kwa sababu kuona mchezaji mazoezini ni tofauti na kwenye mechi.
Tafsiri itarudi pale pale.
pale pale kwamba anataka kumridhisha kila mchezaji.
Anataka kuwaridhisha wafurahi hawa wachezaji, akae nao sawa sawa ndani ya kikosi ambacho kinaweza kikawa kizuri kwa mahusiano yake yeye na wachezaji, lakini kinaweza kisiwe kizuri kwa sababu hakitompa performance nzuri anayohitaji na hakitompa matokeo mazuri.
Kiufundi zaidi.
Kwa mfano, jana ameondoka na alama tatu, lakini alama tatu ambazo kama waamuzi wetu wangekuwa sawa sawa, Simba singeondoka na alama tatu kwenye mchezo wa jana.
Kabisa.
And from there wachezaji angekuta amewaridhisha, at the same time angeshindwa kupata kile ambacho anatakiwa kukipata. Kwa mfano, kuna wachezaji karibu watatu wanne wameanza kwenye kikosi cha jana cha Simba, sio regular kwenye kikosi. Sasa yes, unaweza ukafanya injection of new players, lakini karibu asilimia 80 kikosi kingeweza kubakia vile vile, kikawa na mtu mgeni mmoja au wawili ambao wameinject kwenye kikosi ili kuharibu kabisa au kuchange taswira na namna ambavyo pattern za timu zinaenda kutumika uwanjani kwenda kucheza. So kwangu mimi, moja kati ya vitu ambavyo nadhani vimemwangusha ni mabadiliko haya makubwa ambayo yanaendelea na wachezaji ambao hawajatumika kwa muda mrefu sana kuanzisha kwa pamoja. Wangekuwa wanaanza mchezaji mmoja au wachezaji wawili, the rest of the team inabakia kama ilivyo. Maana yake aina ya uchezaji ungeweza kubakia vile vile. Hivi vitu viwili vinamsumbua Pablo Franco.
Na hapo hapo jemedari, kwenye hili swala la kutokupata kikosi chake mpaka hivi sasa, unakubaliana nalo kiufundi hasa? Tutazame hili.
Nakubaliana nalo na mwalimu mwenyewe awali kabisa akiwa anatambulishwa alisema kwamba wachezaji anajua ana kikosi kipana na kuna wachezaji ambao wengine anajua kwamba hawajacheza kwa muda mrefu, lakini pia anasema ili awajue wote atawapa nafasi ya kucheza. Na kwangu mimi kama wewe ni mchezaji wa Simba ambao ni mabingwa mara nne mfululizo wa ligi na wewe uko hapo labda una misimu miwili mitatu, huwezi kucheza vizuri against Geita, unataka kucheza against nani? Geita ambayo imepanda daraja na nyinyi ndio mabingwa tena, mna ubingwa mara wa FA, mabingwa wa nchi, mmecheza robo finali ya nini ya Champions League, wewe ukiwemo. Mnafika sasa, kuna timu ni new promoted, mnacheza nayo, unaambiwa wewe sasa zamu yako, let's say Shabalala anapumzika, unacheza wewe Gadiel, sio? Kama huwezi kuperform kwenye mechi against GEITA GOLD, unafanya nini kwenye klabu ya Simba? Wakati huo Simba mwalimu anajua tunatoka, kuna mechi ngumu ya kwenda kuipambania nafasi yetu, tuingie kwenye group stage Jumapili. Tukirudi huko siku 6 mbele tunakwenda kucheza mchezo mgumu wa watani. Kuna wachezaji ambao ni regular starters, ni key players ambao wamewa highlight tayari kwa ajili ya majukumu mengine. Anadhani kwa ukubwa wa wachezaji waliopo kwenye timu, huyu na huyu na huyu wanaweza wakareplace, na nyinyi wengine hebu anzeni chini hapa, na hawa ndo time yao ya kuwaona kwamba kumbe anaweza akafanya hivi against Geita, huyu anaweza kunisaidia Nikikwama huko mbele against Young Africa, against Arrows, kama huwezi kuperform hapo ni matatizo, na kwenye mpira una take risk. Anachokisema Oscar kwamba inawezekana ukampa huyo mtu alafu haukupata unachokitaka, then wewe ukakosa matokeo. Sasa huwezi kumwacha hivyo hivyo alafu mwisho wa msimu ukasema huyu sio mchezaji mzuri.
Lakini jemedari, unawezaje kuwa inject wachezaji wa mtindo huo at once?
Umempima wapi? Wangapi kwani wamecheza jana?
Jana
Gadiel kaanza kwenye kikosi. Ibrahim Ajibu ameanza kwenye kikosi. Sawa.
Banda umweki hapo.
Banda kaanza kwenye kikosi.
Tangu amefika mwalimu Pablo, mchezaji mmoja tu hapo, no wawili ndio hawajacheza kwenye mmoja ndio hajacheza kwenye timu ya Pablo ambaye ni Gadiel.
Umeelewa? Hakuna mtu hata mmoja kati ya hao.
The rest wamecheza.
Issue sio kucheza. Hao wachezaji wote sio regular kwenye kikosi, wameanza kwa mara moja.
Lakini hapo nyuma hapo mlikuwa mnapigia nyinyi wachambuzi pia mlikuwa mnapigia kelele wachezaji wengine hawapati nafasi katika na kuto kucheza kwao inawezekana ndio maana hata viwango vyao vimeshuka.
No, no, alafu Maulid
Alafu yani mimi issue yangu mabadiliko ukifanya, huwezi ukafanya mabadiliko ya wachezaji ambao sio regular kwenye 40-50%.
Gadiel, tunamchukua Gadiel kwa mfano,
So mimi issue yangu ingeweza kuanza taratibu.
wachezaji watatu, wachezaji kwenye wachezaji 11. Hata jana Chelsea ukiangalia mwalimu amebadilisha wachezaji wanafika wanne na wengine wachezi kwenye timu kila siku.
Sawa, tunarudi.